Mashabiki wengi wa Simba jana tumeangalia mpira na tumesikitika zaidi. Unajua, mimi kila siku huwa nawaambia timu yetu bado haijajipata. Hii ndo Simba ambayo tunajua sisi, ndo hii. Asili ya Simba sasa ndo hii. Yaani kwenye Simba of course tumesajili wachezaji wazuri. Unaweza kuona wakina Libasse, Aura, Lusha, yani Lucien Derok, kuna wachezaji wazuri. Lakini sisi tuna, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, sisi tuna baadhi ya wachezaji ambao ni wanne watano wazuri, lakini hatuna timu nzuri. Kuna tofauti ya wachezaji na timu nzuri. Sisi tuna wachezaji bora lakini hatuna timu bora. Na hiyo ni ukweli mchungu ambao mashabiki wenzangu wote wa Simba hawataki kusikia. Sio unaweza kuona mafunzo, sio mafunzo, timu yoyote Simba tukicheza nayo, asipocheza Aura au Libasse Gueye ama Rushine De Reuck asipoanza, brother, Simba itastruggle namna ile. Na ndio maana mimi nimekata tamaa kwenye swala la ubingwa. Hatuwezi tukamfunga timu yoyote brother, ambayo inaweza tukapishana naye tusipokuwa na wachezaji. Na ndio maana nasema sisi tuna wachezaji wazuri, hatuna timu bora.
Unadhani Simba hii nini hasa ambacho kinaifanya ionekane kuwa ngumu sana pale wanapokosekana wakina Libasse Gueye, wakina Chama wasipoanza? Kinachoifanya iwe ngumu nini?
Timu yetu bado mbovu. Unaweza kuona kama chemistry, creativity bado Simba haipo katika ubora wake. Ndio maana nasema kuna tofauti mkubwa kati ya sisi na hawa Yanga. Mafunzo angecheza na Yanga jana ilikuwa anapasuka chuma 4-5. Na huu ni ukweli mchungu. Of course ungesikia Yanga ananua ligi, amenua mechi, lakini sisi hawa tumeshindwa kuwafunga, tumewafunga goli moja. Of course unaona goli lenyewe lile moja ni la papatu papatu. Hakuna creativity hata moja ambayo tulioifanya. Unaweza kusema hii ni hatari. Mafunzo kuwa makini jana alikuwa anatuadhibu. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote wa Simba, timu yetu bado. Naposema timu yetu haijajipata ama timu yetu haina ubora, huwa na maana pana. Jana mashabiki wenzangu wote wa Simba wameungana na mimi. Unaweza kuona hii, hebu ambie mashabiki wote, hii ndio timu ambayo tunataka tukutane na Azam ama na Yanga. Of course tutaadhibiwa. Timu yetu bado, naposema timu yetu bado huwa na maana pana.
Mshambuliaji wenu Mwangosi pengine jana kuna la kulaumiwa juu yake.
Kwanza Mwangosi hamna mchezaji. Mimi tumepigwa. Ile tumepigwa. Ndio maana niwaambia mashabiki wote, hebu tuacheni hizi propaganda za kuwafananisha wachezaji wetu na wachezaji hawa Yanga. Okay, statistic inawabeba. Unaweza kumuona Depu, unaweza kumuona Dube, ama unaweza kuona wachezaji wote bora wa Yanga. Huwezi kufananisha na huyu Mwangosi. Huyu Mwangosi hakuna kitu. Kuna shabiki gani wa Simba anayekwambia Mwangosi ni mchezaji bora ama ni mchezaji mzuri?
Kwamba anazidiwa na Depu.
Kabisa. Huyu Mwangosi hamna kitu. Na mimi nashangaa kuona anachezea ndani ya Simba. Unajua kwenye ukweli, hebu tuzungumzeni ukweli.
Mwanengo na Mwangosi naonekana nani?
Bora Mwanengo. Bora Mwanengo. Mwanengo namuona kabisa anakaa kwenye nafasi. Japo anakosa umakini, lakini so far huwezi kufananisha na nani? Na huyu Mwangosi. Hakuna mwana Simba yote ambaye anaweza kukuambia Mwangosi ni mchezaji mzuri. Huyu ni mchezaji ambaye hastahili kuchezea Simba. Na mimi nilisikitika kwa nini tuliwacha, kuna mchezaji tulimwacha Simba huyu. Nani yule? Kuna wachezaji wengi ambao tumewaacha Simba tunasajili magarasa. Na ndio maana naambia mashabiki wenzangu, hebu tuacheni hizo propaganda.
Mwalimu jana umemtazamaje namna alivyofunga ile goli? Pengine anastahili kusifiwa.
Mwalimu ile goli unaweza kuona kwanza sio yani ile tuseme kwamba ulimgonga ule mpira.
Goli halina assist lile.
Kabisa. Jana tujatengeneza creativity hata moja. Jana Simba tujatengeneza nafasi. Jana kaingia Chama hajafanya chochote. Kaingia Libasse Gueye hamna chochote. Jana tumecheza na Mafunzo kama tumecheza na Al Ahly.
Bwana Pacha.
Of course tumestruggle. Wote tumeangalia mpira. Unajua anaposema Simba mbovu huwa na maana pana.
Mpaka hapo unaonaje sasa mafuta yameshaanza kujitenga na maji au bado?
Kabisa, kabisa. Ndani ya wiki hii tutafungwa mara mbili mfululizo of course na Yanga.
Bwana.
Kabisa. Kuna timu yetu itapasuka mara mbili na Yanga. Hii mashabiki wote wa Simba wamekata tamaa. Tunatamani tusicheze kwenye mechi nini? Kwenye hiyo mechi ambayo kesho kutwa tunaokutana nao hawa ndugu zetu wanaenda kutuadhibu. Kabisa. Na mimi ningewaambia mashabiki wenzangu wote, Hii mechi tunaocheza na Mlandege, Tujivunje.
Mlandege. Ah bwana.
Kuna aibu ambayo tunaenda kukutana nao na Yanga. Yanga anaenda kutuadhibu. Yanga anaenda kutupiga panapouma.
Simba hii?
Na kabisa. Hii Simba mbovu brother. Simba mbovu. Jana mashabiki wote wa Simba jana ndio tumesikitika.
Sasa naenda kufungulia booster.
Unajua, hebu ambie mashabiki wote, hizi ni propaganda zimetengenezwa kwamba Simba ni nzuri. Simba tuna wachezaji wazuri ambao kama nilivyokuambia awali 4 5. Lakini kama timu bado timu yetu mbovu. Jana tumecheza na Mafunzo kama tumecheza na Al Ahly. Of course jana tumestruggle. Hii ndo sasa ndo maana halisi ya Simba. Timu yetu brother bado. Tunapokutana timu yote ambayo ina hai, tukikutana na Azam na Yanga tunapasuka.
Okay, sasa ukitazama namna mtakavyokwenda kucheza na hiyo Mlandege na jinsi walivyocheza na Singida Black Stars jana, unaona kuna upinzani mkubwa sana kati yenu na nyie, kama wakina Libasse wakianza na Chama na nani wote wakianza, unaona kutakuwa na upinzani mkubwa sana.
Kwa ile timu ya jana iliyoanza first 11, tukicheza na Mlandege tunapasuka kabisa. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wengi wa Simba hawataki kuelewa. Unaweza kuona Simba sisi tuna kikosi kimoja. Mimi huwaga nazungumza kila siku, lakini mashabiki wengi wa Simba jana wamenielewa. Unaweza kuona Simba asipoanza Ahoua, asipoanza Libasse Gueye na Rushine De Reuck, of course Simba tuna struggle, na ndio maana jana mashabiki wengi wa Simba wameungana na mimi. Unaweza kuona tukicheza kama kikosi tulichocheza nacho jana mbele ya Mlandege tutoboi.
Sasa kesho kuna ni nusu finali Yanga dhidi ya Azam katika kombe la Muungano. Unaona mechi itakuwa ni mechi aina gani, na je, Yanga hii wanaweza wakatoboa?
Au unapozungumzia Yanga, kwanza tukiri kwamba kwa sasa hivi ni timu bora. Tukiri kwamba Yanga inaweza kumfunga timu yoyote. Kuna propaganda ilitengenezwa kwamba Azam na Yanga wana ujamaa. Of course kafungwa mara nyingi. Hakuna mwana Simba yote asiyejua hili. Mpaka wakafikia mbali wakasema Azam anamuuzia nani? Yanga. Na ndio maana nasema huyu Azam hamwezi Yanga. Of course hata si pia tumwezi Yanga. Na ndio maana hebu nitafutie timu gani kwenye NBC Premier League ama kwenye hata hapo Mapinduzi ambayo inaweza kumfunga Yanga. Mimi Yanga nimeona finali. No doubt.
Yanga wamerudi wote wale.
Yanga nimeiona finali. Yanga inaenda kumziba mdomo nani? Huyu Azam. Azam ana ubavu wa kupambana na Yanga. Of course anafungwa, hofu ni kwetu. Simba kama tutaamua kujivunja, tusikutane na Yanga kwa aibu. Lakini so far ukiniambia mimi nitakwambia hatuna ubavu wa kukutana nani? Wa kucheza na Yanga.
Jambo la maana kwa hiyo unaona ni heri mjivunje.
Ah kabisa. Yani inatakiwa tusikutane na Yanga kwa sababu tarehe 5 mwezi wa 3, si ndio? Tarehe 3 mwezi wa 5 tunakutana na Yanga kwenye NBC Premier League. Sasa kuna hatihati ya kufungwa mara mbili mfululizo na hawa Yanga. Of course.
So kama mnaenda kuwafunga afu mnaenda kuwafunga tena tarehe 3.
Hapana, hiyo tunadanganyana. Kwa kikosi chetu hiki ambao jana tumeona tumestruggle kucheza na nani, na Mafunzo. Tumecheza na Mafunzo kama tumecheza na Al Ahly. Uniambie kwamba tunaweza kumfunga Yanga brother. Tunatamani kumfunga Yanga lakini kwenye uhalisia hatuwawezi hawa jamaa. Hawa jamaa bado wana timu bora kuliko sisi.
Huenda sasa mnaenda kukutana Yanga ambayo imekamilika ikiwa na Pacome ndani yake. Msimu ule, mechi ya mwisho Pacome hakuwepo. Hii yupo. Wewe nadhani itakuwa ni mechi aina gani?
Yanga wanaenda kutuadhibu. Yanga wanaenda kutuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote wa Simba. Wiki hii ni wiki ngumu sana kwetu. Wiki hii ni wiki ya machungu. Tuenda kupasuka mara mbili mfululizo. Ilikuwa tumefungwa mara 6.5 jumlisha mara mbili mfululizo. Mara ngapi? Mara 8.5. Brother, njia sahihi kabisa ya kuficha aibu, Simba tufungwe na nani? Na hawa Mlandege kabisa. Na unavyoona Mlandege, hawa ndio wenye kombe lao. Hawa ndio wanaoshikilia rekodi kufanya vizuri kwenye Mapinduzi Cup. Sikosei mwaka jana walifanya kitu kwenye Muungano. Mwaka jana walifanya kitu. Kwa so far mimi sioni tukitoboa kwanza mbele ya Mlandege. Kwa timu yetu ilivyocheza ile. Kwa timu yetu ile bila Ahoua, bila Libasse Gueye kwanza, Chandoroki. Brother, Tunaenda kufungwa nao Mlandege.
Hivi Yanga kinachowafanya wawe imara hata wakifanya rotation bado wanaonekana kuwa imara. Unakuta wachezaji wakubwa kama juzi unakuta Pacome alianzia hakuingia kabisa, Max hakuingia, na nani wale wakubwa wakubwa wale hawakuingia, lakini bado Yanga amefanya vizuri. Pengine kinachowafanya wawe vile ni nini?
Sasa Yanga ujue kinachowabeba hawamtegemei mchezaji mmoja mmoja. Utofauti wa Yanga na sisi, Yanga wana quality player ambao wote wana ubora ambao unafanana. Teamwork imejipata. Tofauti na sisi Simba tunawategemea wachezaji wanne watatu. Of course Ahoua, Libasse Gueye na Lucien Dorok. Wasipocheza hawa Simba inakuwa mbovu. Simba inakuwa sawasawa na Namungo.
Lakini si mnasemaga Yanga wana wachezaji wazuri, kwa mfano kama yule Okero, wanasema Okero wapo Tanzania, wapo kama wote. Yanga kwamba hawako vizuri, lakini wewe unasema wako vizuri, kwa nini unasema hivyo?
Hebu siku zote unaponioji mimi nimenyoka. Unaponioji mimi niko tofauti na mashabiki wengi wa Simba. Kwenye ukweli tuseme kweli. Kwenye nyeupe tuseme hii nyeupe. Asipocheza Pacome Zouzoua, Mudathir haya basi. Bado hawa jamaa wana nani? Wana Duke Abuya. Of course hawa wana Depu, wana Dube, hawa wana yule Mulebaka, wana Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa wachezaji wote ni bora. Yanga wategemee mchezaji mmoja, na ndio maana nasema tunapoenda kukutana nao hawa sasa ndio itakuwa utofauti wa maji na mafuta yanajitenga. Tumefungwa mara 6 mfululizo, mashabiki wenzangu wengi nimewaona. Tunasikia uchungu, sasa tunaenda kupigwa mara 8 mfululizo. Of course ndani ya wiki moja tunakutana nao mara 2. Timu ambayo tunaenda kuzibwa mdomo safari hii ile ya kweli kabisa ni sisi Simba. Na ndio maana mimi mashabiki wote wa Simba tujiandae kisaikolojia.
Tunaweza tukatarajia tukashuhudia tena yale mambo yakirudi ya kwamba hatumtaki mtu fulani awepo ndani ya Simba.
Kabisa. Kabisa. Kwa Yanga hii, kwa Simba hii, hata mtoto mdogo ukimuuliza atakwambia tunaadhibiwa. Bado hao wenzetu ni bora kuliko sisi. Bado hao Yanga wanacheza timu, wana timu bora, wanacheza kitimu. Naposema timu yetu mbovu huwa na maana pana. Na sizungumzi kwa matamanio. Mimi siku zote kwa nini nakuwa na utofauti mkubwa na mashabiki wenzangu wa Simba? Mimi sio zungumzii kihisia, mimi nazungumzia kiukweli na kiuhalisia. Hao wenzetu bado wana timu bora. Unaweza kuona Pacome leo hii anaweza siwepo ama Depu, lakini bado wana Duke Abuya, bado wana Mudathiri haya basi. Na ndio maana naona mashabiki wenzangu wa Simba tumefurahia kufungiwa kwa nani? Kwa Mudathiri haya. Lakini niambie bado tuna nani? Wana Duke Abuya, bado wana Pacome, bado wana nani? Wana nani huyu? Wana huyu nani huyu? Of course bado Yanga wana timu bora brother. Na ndio maana nasema safari tunaenda kuzibwa midomo mashabiki wote wa Simba. Mimi kinachoniumiza zaidi tunafungwa mara 2 mfululizo. Tunafungwa kwenye Mapinduzi Cup, yani ya Muungano Cup, na vile vile bado wanatufunga kwenye nini? Wanatufunga kwenye tarehe 5, mwezi wa 5.
Sasa mimi bwana kufikia hapo ni kushukuru sana.
Asante sana.